Kanisa.
Mupe ashike mwenyewe aongee.
Inaelekea mwaka.
Inaelekea mwaka. Angalia hapa. Ugonjwa wako lakini sikwambii mtu. Sikwambii mtu. Kwanza unasikia ngaje?
Nimefura titi
Oh, umefura matiti.
moja.
Haya. Umeenda hospitali?
Nimeenda pasta.
Wakakwambia?
Nimefanyiwa test sasa ya mwisho wanasema eti na develop cancer.
Mami, hiyo sio kansa. Shida hii imetokana kwa sababu ya sherehe mlioenda. Kuna sherehe mlioenda, mlipotoka hiyo sherehe, mlikula tu vizuri, lakini mlipotoka hiyo sherehe ndio hiyo shida yako ilianza.
Yes.
Ulianza kuota katika ndoto usiku ukiwa umelala.
Yes, pastor.
Unaona kama kuna kitu kinakuja kinakukalia kwa kifua kama kuna mtu anakuja na kulalia.
Sure.
Ha?
Kweli.
Hapo ule mtu alikuwa anakulalia ni madhabahu waliinua, wamekuwekea kansa na hiyo ndio itakuua. Na hii ni sherehe iliyofanyika nyumbani. Sasa kutoka hapo unalala usiku, wakati umelala hivi ulikuwa unasikia kama kuna mtu anakuja na kulalia. Na huyu mtu ukitaka kuamka unaenda unang'ang'ana, unang'ang'ana, unashindwa. Hivyo ndivyo waliingiza hiyo roho kwa kifua chako. Sio kansa. Lakini kwa madaktari ni kansa. Na usipo itibu ukweli itakumaliza, utakatwa matiti ingine hivyo mwisho ikumaliza. Wamekwambia uko stage ngapi?
Okay, stitch bado ndio hiyo nini haijatokea. Walisema ile imetoka inaonekana grade 2.
Sio wewe peke yako. Kuna mwingine naye ako hapa amepewa ripoti yako na kansa. Si wewe peke yako. Namuomba asimame. Niwasaidie nyote. Kuna mwingine amepewa hapa ripoti ile. Unajua ugonjwa huwezi kuficha. Nimekupea free ticket. Na wewe hospitali wanakuambia kitu kama hiyo. Wanakuambia kitu kama hiyo. Wanakuambia kitu kama hiyo. Nimekupea free ticket. Maana Mungu akiponya huyu naye akuponye. Usikasane kuogopa watu. Kuna mtu mwingine hapa pia ameambiwa hivyo. Ripoti imetoka hivyo. Ya kwamba ako na
Prostate.
prostitute. Eh? Ni prostitute ama ni?
Prostate.
Eh?
Prostate.
Eh?
Prostate cancer.
Ni prostitute ama?
Prostate.
Bana.
Prostate.
Hii ya kizazi.
Cervical.
What? Kizazi. Lakini nitawaombea nyote na mtasaidika nyote.
Amen.
Mama, hii chenye kinakukula tu ni ile nyumba na ile shamba. Unaijua kweli?
Naijua pastor.
Siongee tuongee.
Pastor najua nyumba na kuna shamba pia naelewa iko na fitina mahali inaolewa.
Hizo vitu mbili ndio zinakukula.
Shindwe.
Ndio mama, na mimi nataka zishindwe, lakini hii ni madhabahu. Huyu ni mtu ameenda akalipa akumalize.
Pesa. Yes.
Hii hatutasema ishindwe.
Pia mimi nitalipa kwa Mungu. Isimamie hiyo.
Na nani amekuleta hapa? Ulijuaje ako na shida?
Classmate yangu.
Classmate. Haya. Classmate yako amekuambia alikuwa anaenda kufanyiwa operation ya kichwa. Aliyekwambia huyu?
Amenielezea.
Na hii alipokuja hapa alikwambia alifanyiwa?
No.
Hajawahi fanyiwa na amepona hapo sawa.
Amen.
Hata wewe hiyo matiti inarudi normal.
Inakuwa sawa na unapona, na wakikataa kuokoka itawarudia wao.
Amen.
Najua ni nani, lakini mimi sitaki fitina. Alo, lakini ili upone nikukueleza tu, uende kwa madhabahu na prophetic number 7, uvunje hiyo madhabahu tena ujenge na 7. Mama, kansa utasahau kwa maisha yako.
Amen.
Prophetic numbers, huyu anajua atakueleza, lakini vizuri tu nikueleze.
Amen.
Prophetic number 7 itakucost na hii itakucost hivi. Utajenga, utapomoa na hii na utajenga na hii.
Amen.
Na everything inaitwa cancer, we will call it off. Ni mtu mwenye amelipa na anajua mtauza kila kitu kukutibu. Wanajua ya kwamba mtauza paka samba. Yaani mtauza kila kitu paka mpaki hamna kitu. Ndio uende. Lakini wachawi ni wabaya, wachawi ni wabaya. Yaani wachawi. Unajua hata kama mnasema tuwaombee waokoke, nashindwa tutawaombea kwa njia gani waokoke? Yaani mtu anaenda tu, anatoa ng'ombe yake. Inapigwa kwenda kwa soko. Ati ni wewe anaendea kwa soko tu. Anauza hata kula hata shilingi. Anaenda analipa, alafu anapiga simu kule, nani anaendelea aje matokeo. Unamwambia leo ndio siku lala, anasema, anakuambia pole pole, anasema kazi yangu mama, utakufa.
Amen.
Umekanyaga kwa madhabahu ya Baba.
Amen.
Mungu atapiga hiyo uchawi na nguvu zake kama radi na utakuwa mzima. Hiyo ingine ulisema tutaongea. Umeelewa mahali shida iko?
Nimeelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Majina naitwa mi pasa chenye nataka kusema, mi nafanya kazi napata pesa lakini nisaidie.
Nikwambie shida iko wapi? Unajua pombe na jaba? Ha?
Ndio.
Nani ana jaba?
Jaba.
Unataka kukataa?
Eh?
Unakataa uchapa.
Jaba situmiangi lakini nilikuwa natumia.
Uliacha lini?
Tangu niache nikaa sijamaliza ka miezi 2.
Tangu waache hujamaliza miezi 2. Pombe?
Kunywa nikiwa ushago.
Oh, ukiwa Nairobi ukunywangi?
Hapana.
Haya. Ndugu yangu, wewe pesa haiwezi kushika kwa mikono yako. Kwa sababu gani? Unakaa na nani?
Mwenye naishi na friend yangu.
Friend yako. Friend bwana, friend bibi.
Bwana.
Mwanaume. Ha?
Ndio.
Kumbuka msichana ulitia mimba.
Eh?
Toka hapo.
Sawa.
Kumbuka msichana ulitia mimba. Ukaruka kesi. Ukasema si yako. Unamkumbuka?
Ndio.
Ah, umewapea wangapi?
Mmoja.
Hiyo mimba si yako. Kwa nini ulikataa?
Sikukataa, ni yeye alinihepa tu.
Uongo. Umewahi kutafuta?
Eh.
Lini? Ndugu yangu, nakusaidia. Huyu msichana hii mimba ilikuwa yako. Wewe uliruka kesi. Kwani kuna mtu anaweza pewa mimba na uko tayari kulea mimba atoroke? Ulikuwa tayari kulea?
Ndio.
Ah, akatoroka, ulimpelekea pesa akaacha, akatoroka.
Hapana, nilienda naye ushago na vile nilienda naye huko.
Ha? Weka mic hapa tuongee kwa.
Nilienda naye ushago na vile nilienda naye tukafika huko ushago tukakosana na yeye.
Ehe.
Na yeye akarudi Nairobi, mimi akaniacha ushago.
Basi ulifukuza bibi yako na analia kwa sababu yako. Na kitu hiki ausimamii msichana mmoja, kuna roho ya usherati imesukumwa kwako. Unapenda tu wasichana tu. Yaani unasikia vizuri tu ukiwa umesimama na msichana tu. Msichana akipita tu hivi unasikia vizuri tu. Unasikianga tu raha tu. Akipita tu unasikianga vizuri tu. So what you have to do, hii ni altar ambayo imesukumwa ndani mwako imalize maisha yako. Lakini leo ninakuombea hiyo roho itoke ndio ufanikiwe.
Amen.
Na pesa zikusaidie kwa mikono yako. Ndio upate pesa ukomboe nyumba yako usikae na mtu.
Sawa.
Sawa, na utamrudisha.
Akikubali.
Atakubali, si mimi ndio namrudisha. Unajua mali yako?
Eh.
Hawapi?
Si ameolewa na mwingine.
Na mtoto wako?
Bado hajazaa.
Atasema mtoto wako?
Ndio.
Ameolewa na mimba ya mtoto wako.
Ameolewa na mimba yangu.
So unamhitaji bado ama unataka mwingine?
Ai, nataka mwingine.
Haya, wacha nikupe kazi kwanza ndio upate mwingine.
Amen.
Na kanisa kwa nini uende?
Mimi sijui ni nini inanipatanga juu hii kanisa.
Haupendi?
Ndio.
Kuanzia leo upende kanisa. Na nikuona hapa Sunday. Nani amemleta? Leo ubarikiwe na sasa ndio msukuma akuje. Maana huyu kijana akisaidika, Mungu atakubariki. Maisha yake ikibadilika, ishi maisha mazuri, utabarikiwa. Na wale wengine mmehubiria wengine mkawaleta. Mungu awabariki kwa sababu gani? Sasa kama yule mama angeweza kukufa na hiyo shida, na kwa maana hana mtu wa kumuonyesha mahali anaweza saidika. Na wewe ukiona mtu ako na shida, unampeleka mahali anaweza kusaidika. God bless you. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Francis.
Patricia.
Kwa majina naitwa Francis.
Yeah.
Shida yenye niko nayo pastor, nilienda ushago December, nimerudi Monday. Sasa yenye iko nasikia hii mbavu hapa hivi.
Ulienda December usahau umerudi Monday.
Shida yenye iko nasikia hapa kwa hii mbavu ya chini hapa ni uchungu sana. Hata saa zingine nikilala kupumua ni shida.
Nikuulize, nikwambie swali. Kuna mahali kuko hivi. Mniombee Mungu anipe neema niwasaidie zaidi. Kuna mahali kuko kama plot. Unaelewa? Usago kuko kama plot, plot ya kwanza, ya pili, ya tatu. Alafu nje hapo kuna kabenchi kamewekwa hapo. Wanauzanga kitu inawekwa kwa glass. Ni wapi hapo?
Ni kwa soko.
Ni kwa soko. Hapo ndio ulikuwa unaenda kutoa stress.
Ni hapo ndio nilikuwa naenda.
Hapo ndio maisha yako imeharibikia. Ulipewa pombe ambayo iko na sumu. Imekula figo. Inakula figo yako. So si ati umerogwa, ulipewa pombe. Na sasa hapa ndio mlikuwa mnaenda mnakaa. Hapa kulikuwa kuna bench, hapa kuna bench, kuna mahali watu wanacheza zile vitu hivi. Umeelewa hiyo? Sasa hapa ndio shida yako imetokea. Simama nikusaidie baba. Sasa unaumwa wapi?
Hapa hivi.
Hata ukilala ni uchungu.
Hata saa zingine kupumua inakuwa ni shida.
Ni kidney yako imechomeka kwa sababu ile pombe ilikuwa na acid. Maana watu wanapenda hapo wanasema, huyu anausanga mama, wanasema aje? Wanasema aje? Inakuanga?
Inakuanga kali. Imeiva.
Basi. Huyu ukienda kwa huyu mama anaitwa aje?
Mwikali.
Ukienda kwa mwangalia ako na mimi ne? Sasa useme ndio mnajua. Ne? Ne noka? Ne noka mweu mweu. Kwa Mwikali. Noka mweu mweu.
Kumbe anaweka sumu. Watu wengi wamekuwa majambazi hapo, watu wengine wamekaa hapa wajielewi, hata hawana mabibi, wameharibika kwa sababu ya hapo. Baba, kuanzia leo ukienda ushago, huyo dada anatumia madawa kuwaita. Hata ukiwa kwa nyumba unasikia usa hata socks imeenda hapo.
Eh.
Yaani hata kama una pesa, unasema wacha niende base kupumzikia kwa moyo hapo. Hata wengine hawakunywi lakini wako hapo wanapumzikia hapo. Hiyo kitu inaisha leo kwa jina la Yesu. Nikiombea watu ninatoa hiyo roho na unapona.
Amen. Na kuna mtoto pia niko naye hapa ako na shida.
Eh?
Eh.
Mtoto.
Eh, huyu.
Kumbe ulikuwa na bibi hapa, nilikusanganya kwa bibi. Eh, mpaka bibi amesema hivi ni kama alikuwa anakuona hapo. Mtoto akana shida gani mama?
Alikuwa amekuwa mgonjwa.
Ako aje?
Ni mmoto, saa zingine anatapika. Sijui hata shida ni gani.
Ako na umri gani?
Ako na basi.
Ah. Anatapika anahara?
Ah.
Ni kutapika tu?
Mm.
Umemwangalia meno?
Eh, hana meno.
Bas. Ni climate. Huyo namuombea leo tu na anakuwa salama.
Amen.
Yeah. Huyu mwenye mko naye hana maisha. Huyu. Huyu hana maisha. Huyu hana maisha. Pombe. Pombe. Inakaa tamu mpaka mtu anasema ah, pombe. Unajua hiyo maneno mama?
Ni mzee ndio anakunywa pombe.
Mzee anakunywa pombe. Nyote mnakunywa pombe. Ile vita iko kwa hii nyumba ni ya nini?
Mimi juzi nikiendea mboga ndio kwa njia nilikutana, niliona tu jeneza. Kurudi kwa nyumba sasa sijui kulienda aje. Kuongea na sister yangu ananiambia twende tukasimamishe mambo ya shamba iache kuuzwa nyumbani. Mzae anasema anapelekewa wanaume ushago. Sasa akapigia mwanamke simu tukiwa hapo, nikamuuliza sasa hii ni heshima gani unafanya nikiwa hapa? Vita ilianza hapo.
Ulipigwa kama drama. Ukagongwa sawa sawa. Mama, nikwambie. Nikwambie. Wewe unahesabu masiku. Unahesabu masiku. Kwa sababu umesukumiwa roho ya mauti, wewe ufe. Na usikubali kufa.
Ni nani amenisukuma?
Hiyo ndio naona siambii mtu. Ndio maana yake siambii mtu. Hii mzee angekupiga uende, ama ungeenda nyumbani, kuna safari ambayo mlikuwa mnapanga kuenda nyumbani, ungekufa na ajali. Kwa sababu gani? Kulikuwa na shida ya kichaka. Hiyo shamba ndio imeleta uchawi.
Kwetu ama kwao?
Kwenu shida iko, kwao shida iko. Na hii shamba mlikuwa mnaenda kugawa ni ya nani? Ni kwenu?
Yeye alienda kwao, akagawa shamba wakamaliza. Sasa hii ni ile baba pale baba yetu hapo.
Eti?
Hii tunaenda kusimamisha baba yetu akiuza, aliachiwa na babu.
Muombe sana kabla mjaenda hapo. Lakini nakutolea hiyo roho ya mauti uishi. Na wacha mdomo. Yaani unakuwa na punguza mdomo.
Ni hasira pastor.
Ni hasira bana, punguza mdomo uishi. Nimetoa roho ya mauti uende uishi, lakini wacha mdomo. Nipige, nipige, si unipige, si unipige, si unipige. Na ukigongo unaanza kupiga nduru. Acha hasira. Sawa?
Eh.
Uko na swali?
Hizo zingine tutakuja tuongee.
Oh, utakuja kuongea. Naongeanga na watu one on one Monday na Tuesday. Na maybe ukibook ndio.
Tunaweza kuongea na wewe hizi masiku kama kesho mapema ukibook. Na unajua ukibook lazima unikujie na soda. Maana naacha kazi yangu nakuja.
Bwana Yesu asifiwe. Pastor, mimi nimekuja officially kukuona.
Ndio nyama.
Mama kanisa alinipea namba yako last year, early last year.
Mama kanisa.
Nimekaa tu nikisema nitakuja, nitakuja, lakini sasa leo nimesikia tu nasukumwa nikuje.
Aha.
Nimepitia shida na machangamoto sana mingi. Mimi huwa siendangi kanisa.
Wewe huwezi kwenda.
Naombanga kwangu, nachukia makanisa.
Aya.
Yes.
Hata mimi usinichukie tafadhali kwanza. Usinichukie. Kwanza usinichukie.
Kuna kanisa nilipelekwa ilikuwa 2022 mwezi wa 8. So kufika 2023 mwezi wa kwanza tarehe 15 wakanipeleka batizo.
Wakakupeleka batizo.
So after batizo nimepitia kabisa mpaka nikachukia makanisa, siendangi.
Aha. Ilikuwa ya kudundu ama ile ya ngoma?
Inaitwa Pefa na ilikuwa size ya Kamulu. So hiyo church vile nilitoka kwa maji nikaanza kuona pastor amevaa kanzu ya white, lakini hii side yote ni matope. Naye nilikuwa nikiingia kwa kanisa mpaka akuja anikaribisha, anichukue kwa mlango aniweke kwa kiti. After that nikaanza kunyonywa damu, pastor.
Ukaanza kunyonywa damu.
Nilikuwa nanyonywa damu, nimenyonywa damu the whole of last year mpaka ikafika sasa nikahama mahali nilikuwa. Juu mama mwenye alinipeleka tuko tu karibu. Nimenyonywa damu hata nikiwa kazi nasikia tu hii side ya mguu ni mzito na kitu inaninyonya, inaninyonya chungu mpaka saa zingine napiga tu. Imeninyonya kabisa kabisa kabisa. Sasa yeye mwenyewe alikuja akaniadvise nihame. Akanipeleka nikatafuta nyumba, akaniambia hii double room ndio itakuwa mzuri na wewe. Nikasikia roho yangu imekataa. Nikakaa tena 2 months. Ndio baadaye nikakuja nikahama, na mahali nilihamia alijua tu the place, lakini ananiambia kuja aone nyumba. Huyu mama hasira ilinishika pastor mpaka nikaitisha namba ya kijana mwingine anaitwa Bad Boy.
Bad boy.
Bad Boy. Pastor, kufika kwa church hapa kuangalia namba ya Bad Boy sijapata kwa simu yangu.
Ha?
Bad Boy alikuwa aende juu wako wa mama wawili awamalize.
Awamalize.
Sijapata namba ya Bad Boy kwa simu yangu vile nimefika hapa.
Vile umefika hii kwa hii kanisa, namba ya bad boy hakuna kwa simu yako.
Hakuna, hakuna.
Mama rudia.
Anaitwa Bad Boy. Sasa vile nimefika, vile tumekaa pale nyuma na ule mama mwenye tumekuja na yeye, nikamwelezea. Sasa kajaribu kuscroll simu sijapata namba ya Bad Boy. Hakuna, hakuna.
Hakuna. Na ulikuwa umeisave.
Nilikuwa nimesave vizuri kabisa. Hata asubuhi ilikuwa.
Umutume amalize hawa mama.
Yes.
Kwa sababu wamekusumbua.
Wamenisumbua, wanatuma majini zao zinaninyonya damu, na huyu mwingine yeye anajenga ploti na damu yangu. Juu wakati nilitoka hiyo kanisa
Wacha nisikie.
nikawa nimelala, naona nakimbizwa na vijana wengi sana wamebeba mapanga na marungu. Nikaenda nikalala chini ya nyumba ya mawe ilikuwa imemalizika kujengwa. Sasa vile walifika wakaniinua wakasema, huyu si ndio tumetumwa tutoe kafara. Sauti ikatoka nyuma yao ikasema, mimi ndio Lucifer mwenyewe nimesema hiyo damu sitaki na sitakula. Muachane na hata mkimua ni kazi bure. So after that sasa nikutuma hiyo kitu kuninyonya damu na plot inajengwa. Hao wamama wawili ni wafanye aje pastor? Ndio sababu nimekimbia hapa. Mara ya pili tena niko na mtoto ananisumbua, sijui wamemsukumia roho gani. Ya tatu mimi huwa nasimamianga makampuni. Kuna kampuni nilinyang'anywa, na vile nilinyang'anywa mimi niko tu hivyo hivyo, sijaipata kwingine.
Sasa wewe unafanya nini sasa hii?
Saa hii ni kubahatisha tu, ni kutembea kuangalia.
Naona asas wale wengine si mcontrol watoto. Sasa mkikua huko mtakaa huko na nikaa huko. Aha.
Saa hii ni kutembea tu, unaenda unaangalia, mara mingi hakuna hiyo kazi, unarudi kwa nyumba. So hata huyu mama mwenye alinyang'anya kampuni, mi hakuna. By the way, kwetu Mimi nimelelewa kwa Christianity, hatujui uchawi. Lakini vile alininyang'anya iliniuma sana, hata ningelia kwa ndoto kabisa. Lakini resa nikasikia amekuwa kipofu.
Akawa kipofu.
Amekuwa kipofu. So shida yangu ni yao wawili na kazi sasa baba, nini pastor.
Utaacha kuwaua?
Namba imeenda, sitaki kutafuta tena. Ndio sababu nimekimbia.
Usitafute. Sawa. Nimeshukuru Mungu kwa sababu umekuja mama. Na ninakurudishia kazi yako ya kusimamia kampuni.
Yes.
Simama hapa. Mungu akurudishie hiyo kazi ya kusimamisha kampuni.
Amen.
Na Mungu aondoe majini ndani yako.
Yes.
Na leo upate uhuru kwa jina la Yesu.
Amen.
Nikiombea watu.
Siwarudie.
Ha?
Hiyo sasa siwarudie, wabebe hiyo msalaba pia. Juu hata mimi nimeteseka mwaka na nusu.
Oh, unataka iwarudie?
Warudie.
Mimi nataka wewe upone ukuwe salama. Ni gani nzuri?
Nipone ni kazi, pate kazi.
Na upate kazi.
Lakini hiyo kitu iwarudie.
Na ukae na ngoja. Mimi nataka upone.
Yes.
Urudishiwe kazi yako.
Yes.
Maisha ya kijana yako yabadilike.
Yes.
Uishi vizuri.
Yes.
Hiyo ingine mali itaenda iende. Lakini wewe ukae vizuri. Si hiyo iko sawa?
Hiyo iko sawa. Haya.
Mungu akiona wapige sawa, lakini wewe nataka vile unatoka kwa ile mlango. Vile hiyo namba imepotea, hivyo hivyo ndio maisha yako yanarejeshwa.
Amen.
Ndio maana nawaambia ukiingia kwenye madhabahu yenye nguvu, madhabahu yenyewe yanakupigania kabla hata wewe mwenyewe hujaongea chochote. Mimi hatujaongea na yeye chochote. Lakini baada ya mwezi mmoja kuanzia sasa, mtamuona akirudi hapa akisema, "Pastor, unakumbuka ule mama? Haya haya pastor, saa hizi nimepata kazi. Saa hizi utaona akilia hapa machozi ya furaha." That's why nawaambia kwamba hata kama ni kukosa kulala usiku, nitakosa kulala ili wewe ufanikiwe. Nitakosa kukula ili wewe ufanikiwe.
Sasa kuna ndoto hiyo inanisumbua. Babangu alikuja akakuwa mgonjwa. Tangu akuwe mgonjwa alikuwa anapia kwa ndoto zangu akilia, lakini aongei. Na vile alikufa akakufa akilia. Vile alikufa alikuwa amefunga macho, lakini akisiku alikuwa anaangalia ni kama ako hai. Na kuanzia wakati huwa pia kwa ndoto zangu wakiwa na babake na mamake na analia. Alizikwa na kaburi moja, lakini anakuja makaburi tatu.
Ishara, kuna watu wamebaki watatu wakufe. Kuna watu watatu wanakufa kwenu. Na ishara, mzee aliuawa. Na wenye walimuua hawakutoka nje. Na aliuliwa kwa sababu ya shamba. Na hiyo shamba walikuwa wanakosania tu kusongeza hiyo. Kwa Kiswahili ni mpaka. Unaambiwa ondoa mauti kwenu. Watu watatu. Kuna mmoja already saizi amefura miguu. Mmoja amefura mguu, pressure, diabetes. Na hivyo ndivyo huyu.
Kweli pasi.
Ha?
Ni mamangu.
Yes, mama yako ndiye anafuata. Alafu kuna kijana mkubwa, ni kijana mkubwa, nakaa kijana mkubwa.
Huwa nikiota naota mamangu amekufa, brother mkubwa na sister yangu mdogo.
Basi hao watu wote hizo makaburi zimepangwa, na ni ukweli, msipoondoa hiyo mauti, mmoja alikuwa amepangiwa afe. Nikwambie, tarehe 9
Hata babangu alikufa tarehe 9 mwezi wa 9.
alikuwa akufe mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 9, na baba yake alikufa tarehe 9. Nilijua aje? Tarehe 9 mwezi huu, mwezi wa 9, mtazika mama. Itachukua another 2 years or 3 years muzike brother. Tena itachukua another 4 years muzike sister. Hivyo ndivyo imepangwa kwa hiyo familia. Si afadhali nikwambie ukweli ndio ujue. Unajua, sikiliza. Ndio manake nawaambia kwamba ukiwa na mchungaji ambaye Mungu amempa maono na amempa macho ya kiroho, utasaidika.
Wakati ambapo unakuwa na mchungaji ambaye ni kipofu, hata saa zile umetegwa hawezi kuona, inamaanisha ya kwamba utakufa ukiwa na yeye. Lakini sasa vile nimemwambia, nitamwambia vile atafanya, na hawa watu hawatakufa. Sasa in case wafe, yeye ndiye amekaa careless. Lakini akifuata masharti, hawa watu wote hawatakufa. Ule msichana walipokuja hapa alilia kwa sababu mama alikuwa mgonjwa. Nikamwambia vile atafanya na vile alifanya, mama ametoka hospitali hapo. Kwa hivyo hizi roho already wazazi weka na wamesaa panga vile watafanya. Lakini na mlifanya nini? Ni swali nauliza, mlifanya nini?
Sitaki mtu yoyote tena akufe kwetu.
Mlifanya nini?
Tangu baba yetu akufe. Tuseme tulienda maombi na huwa
Mama, mwache kunidanganya. Mumefanya kitu kinaitwa mira.
mimi sijui tu wakati baba alikufa vile alitolewa mochari, niliona sister yake akimwekea sabuni na tupini twingine sikuelewa.
Sabuni na tubini ati akitoka kwa kaburi ndio wasikule mwili yake. Ndio wasichukue mwili usiku ule. Vitu zilifanyika pale, sitaki kuongea. Walifanya maagano mengine. Halo. Na hii kazi nimepewa. Hii kazi nimepewa inaona vitu zingine zinaweza kukuletea shida. Kama hutakuwa careful kuambia watu vitu zingine zinaweza kukuletea shida. Lakini hemu yangu kubwa ni hao watu waishi. Mama, ukitaka kufanikiwa na hao watu waishi, mimi nitakueleza vile utafanya. Ukikaa kichwa ngumu, utakaa chini uongoje. Namalizia wewe nikisema hivi. Kwa sababu wewe ni msichana. Kitu cha kwanza, nenda tafuta prophetic number 7. Kwanza uvunje hayo madhabahu. Baadaye Mungu akikusaidia ndio ujenge. Lakini kwanza uondoe kile kimewekwa. Na mimi sijakwambia uniletee na sijakwambia ufanye. Mimi nimekueleza vile utafanya. Ukiona ufanye, ukiona usifanye. Ni naomba kumalizia hapa. Halo. Halo. Wewe ndio umechelewa. Nikiwahudumia nikose kuwaombea, siwasaidii. Nikiwaambia shida zenu alafu masaa ishe niwaambie muende, sitawasaidia. Lakini nikiwaombea nimewasaidia. Halo, umekuwa hapo, umekuja saa hii. Mimi nimekuwa hapa kutoka saa 6. Na wewe umeingia saa hii. Aliye na shida ndiye anatakana kutangulia ama ni nani anatakana kutangulia? Unajua mama amekuwa hapa kutoka saa 5 huyu. Kutoka saa 5. Na nikikusikiliza nikose kumuombea, aende vile alikuja, si wasaidii. Ukweli wa mambo. Nikikuambia shida zenu zote alafu niwaambie sawa muende, nimewasaidia. Emu yangu ni mkiwa hapa msaidike. Sasa kama huyu mtoto huyu. Huyu ni wa nani? Huyu ni nani? Huyu amenyang'anywa masomo, ni boxi. Asiki kitu huyu. Ni ukweli. Mchezo mwingi na ni mtoto alikuwa mwerevu. Ni ukweli. Kijana, pokea nyota ya masomo. Unataka kuwa nani?
Engineer.
Upokee nyota ya masomo na uache masomo, uende mbali. Huyu alikuwa amenyang'anywa masomo. Ni box tu ulikuwa unalea hapo tu. Mwingine ndio huyu. Halo. Sasa
Poa.
uko
Form 2.
form 2. Huyu ndiye ameingiwa na roho ya usanii. Ni wa nani? Wewe ni wa nani hapa? Mama hapa.
Mamangu.
Sasa hii usanii achana naye. Soma. Ulikuwa mwerevu, sasa unaendelea kurudi chini. Unajua hivyo? Ninakuwekea nyota ya masomo. Na kesho uje hapa, niko na ibada ya kufungua watoto kama si watoto wamefunga, wako uptown.
Naomba mniletee watoto kesho tuwarudishie masomo yao. Tafadhali naomba kufanya ibada ya watoto. Ni wangapi wataleta watoto kesho? Tuwasaidie tu. Wale ambao wamefunga shule, tafadhali hata kama ni majirani niletee hao watoto, nitafanya ibada ya mafuta kuondoa hizo roho zimewekwa kwa watoto, watoto wafanikiwe. Huyu asome na afanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Huyu wewe bali yako sasa, wewe umemaliza shule?
Eh.
Unajua wewe utapata na utakaa tu. Otiketi. Ngoja nikuombee umalize huko mbele vizuri. Na hiyo roho ya kisirani na hasira uache. Na Mungu akubariki. Haya. Huko mtu wa business. Na unaenda kanisa?
Hapana.
Kwa nini?
Sijaanza.
Hujaanza?
Mzee ni shida hakangi.
Ah, unaiba masaa unaenda, unaiba masaa unaenda. We, teacher, shule umefunga?
Eh, tuko midterm.
Na huku niletea title kwa nini?
Nimeleta.
Ndio umeleta saa hii?
Hapana, bado.
Kwa nini hujaleta?
Ya huu mwezi bado hatujalipwa.
Oh. Ya last ulilipwa?
Eh.
Uliniletea?
Eh.
Oh, barikiwe sana. Tithe ni yangu wewe. Pesa ingine kula. Tithe ni yangu. Pesa ingine yote kula, tithe niletee nikule. Wewe, ulipata kazi? Tithe umeleta?
Bado hatujalipwa.
Ulete tithe. Hata wewe pata kazi ulete tithe. Hiyo kuna watu hapa na wewe pata kazi. Mzee wapi?
Hayuko.
Nikurudishe.
Sitaki.
Taki. Uko. Taka ukaa peke yako.
Nataka mwingine.
Mwingine. Nani ana mtu hapa? Kuna mwenye ameinua mkono huko chini.
Si saa hii nikipata kazi.
Utaki, si yule ameinua mkono juu anataka mtu sahihi. Ha?
Nataka kazi kwanza ndio nipate mume.
Na kurudisha kwa mume wako na ninakupa kazi. Na kuondolea mama roho ya mahangaiko. Umesikia? Na umasikini, uende ufanikiwe.
Mm. Amen.
Mzee wako ako wapi?
Ako kwa nyumba.
Afanye kazi.
Anafanyanga tu vibarua.
Mungu amupe kazi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bali yako hiyo roho ya kung'ang'ana Mungu aiondoe, uende ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Niruhusu tu niwaombee. We will cancel it. Tusimame kwa miguu.